Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, lihimidiwe na kutukuzwa jina lako katikati ya miungu, hakuna Mungu aliyekuwa mfano wako. Baba, ni asante kwa sababu umesema na kanisa lako waziwazi asubuhi ya leo. Umelituma neno lako, naam e Bwana, umelituma neno lako nalo halitakurudia bure. Masikio yetu yamesikia jinsi ulivyowapigania Israeli siku zile, kwa sababu wewe ni Mungu unayesimamia kusudi la kuwepo kwetu juu ya uso wa nchi. Baba, asante kwa sababu ya neema hii ya ajabu na jinsi ulivyogeuza mabaya yakawa mema, ulivyobatilisha mashauri ya wanadamu. Naam e Bwana, hao wafalme walipojipanga kuilaani Israeli, wala laana haikusimama juu ya wale waliobarikiwa. Baba, ninakusihi ukapate kuwaonekania watoto wako. Wapo ambao wanapita makazini na maofisini na wametengenezewa fitina, wamefitiniwa, wameharibiwa majina yao, wametengenezewa kashfa, wametengenezewa uharibifu na hila, wameapizwa na kunuizwa, wameondolewa kwenye kusudi lao. Baba, asubuhi ya leo ninakusihi ukawaonekanie. Wengine hata wamepata magonjwa ya sukari, magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, magonjwa ya ukichaa na kuchoka na kukata tamaa kwa sababu ya fitina iliyotengenezwa juu ya kusudi la kuwepo kwao katika ofisi, katika taasisi na mahali mahali wanakofanyia kazi. Asubuhi ya leo ninawaombea, ninaomba uwatetee. Ninajua kwa hakika wewe ni mteteaji wetu na hatimaye utasimama na kuwatetea watoto wako. Umesema katika neno lako, kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki, yamkini mwenye haki asije akanyosha mkono wake kwenye upotevu. Baba, kila fimbo ya udhalimu iliyonyooshwa juu ya watoto wako hawa, ninabatilisha hiyo fimbo ya udhalimu na kuivunja kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Tamalaki katikati ya watoto wako, dhihirika na nguvu yako ya ajabu, onekana katika maisha ya watoto wako asubuhi ya leo. Baba, ukamhudumie kila mmoja, usikie sala na dua na maombi na machozi ya watoto wako. Waonekanie wale waliovunjika moyo na kukata tamaa, wagange wale wenye majeraha, e Bwana, wenye vita mahali mahali, ukawapiganie. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu tena ni mtu wa vita. Umesema katika neno lako, naam, katika chuo chako kitakatifu imeandikwa, wewe utatupigania na sisi tutanyamaza kimya. Yehova, ninakusihi uwatetee watoto wako asubuhi ya leo. Ninaomba kwa ajili ya wagonjwa walioko hapa, wagonjwa walioko majumbani na mahospitalini na mahali mahali, ninawaombea. Umeapa kwa kinywa cha nabii Yeremia mlango wa 30 mstari wa 17 ukisema, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana. Baba, saa imefika na sasa ipo, umrudishie afya mtoto wako huyu aliyelala hapa, aliyechoka na kukata tamaa. Ninaomba kwa ajili ya dawa anazotumia na matibabu yote, ninayafunika na damu ya Yesu. Roho ya uzima ipenye ndani yake. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai akuinue tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, uwatetee watoto wako asubuhi ya leo na uende pamoja nasi na uibariki siku hii ya leo, na kila watoto wako watakachokifanya kikafanikiwe. Tubariki sasa na milele. Ninaomba e Mungu Mwenyezi utubarikie sisi na sadaka zetu na uzipokee kwako mbinguni, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, na kanisa la Mungu liseme amen. Basi pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubarikie Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Waliobarikiwa na waseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Hallelujah.